Babu.
Bwana, kuna hii hapa.
Ndio.
Wanasema kwamba hivi inabidi upite, yani ashumu wewe ni mwanandoa.
Ndio. Ah, sasa hii ikae kwako. Wewe si umeoa?
Basi ashumu wewe mke wangu.
Ndio anakuja afia hapa.
Yani wanandoa, ikitokea bahati mbaya umefiwa na mwenza wako, inahitaji upite muda gani ili uoe au kuolewa?
Hebu sema. Ehe. Hakuna kipimo sahihi cha kupitisha muda, ila tunaangalia kwa mimi ninavyoona. Tunaangalia ni muda gani au kiwango cha upwiru kimefika level gani ya wewe kutaka mwenza mwingine.
Wataka kuniambia nimefiwa leo na upwiru ukanishika leo leo hata hatujazika? Ndio unachomaanisha?
Ninachomaanisha ni hivi. Unaweza ukawa umekutana na mwanamke ukamuapproach asubuhi, jioni Inategemea kama atakubali au hatokubali.
akakubali. Ndo maana yake sasa inategemea kwamba sasa ndo hata hatujazika.
Kwani Kifo kinazuia mambo mengine kuendelea?
mtu yuko mochwari. Hakizuii, lakini jamii sasa, jamii nasema, wewe nani wenzake hata hatujazika ameshaanza huyu amemuua mtu wake.
Amemuua mtu wake.
Sio kwamba nimemuua jamani. Huyo mwenzako kashatangulia mbele za haki.
Ni mambo ya kawaida.
Hapa mkaanga akija kuiona hii video sasa.
Na ulivyomtanguliza.
Huu ni mpaka wako, ananishtakia kwa wako. Ananiua. No.
Ananiua huku. No, tunajaribu kuuliza watu.
Sija kuua. Just assuming. Nasema kwa nini usife wewe jamani? Sasa mimi ndo na kipindi hapa.
Na haitakuwa logic nzuri. Au basi sisi tunajitoa.
Tunajitoa. Wewe sasa umefariki.
Ndio umefariki. Sasa tunawaua tena mashabiki.
Unaona kina watatusikiliza tusiwaue.
Basi.
Basi watu wa nje wamefariki.
Watu wa nje wazungu wamefariki. Leo wazungu wamekaa kinamna. Wazungu hao hapa wamefariki. Hebu mwalimu tuwe serious. Wewe unayetusikiliza hapo, serious joke kutoka hewani sasa hivi. Tuandikie at the comic au tuandikie.
Teacher Paul.
Tuambie ni muda gani unatakiwa upite baada ya wewe kufiwa.
Ibidi uoe au kuolewa.
Au uolewe kwa muda gani? Maana jamii nayo inachanganya.
Sasa
unaweza ukaamua labda umekaa zako miaka 6 hutaki shida.
Wakasema michache hapana. Wengine wanasema michache sana.
Michache sana.
Hawa, huyu mtu alikuwa naye kabla. Yeye ndo amemuua mtu wake
ili aishi na yeye.
Hapana jamani, maisha ibidi yaendelee.
Maisha lazima yaendelee. Sema lakini na wewe utakuwa umeua sana.
Kwa nini?
Yaani amefariki leo, kesho una mtu. Shida kwa mwanaume sioni kama ni shida, ila shida naona kwa mwanamke zaidi, sababu atakuwa na vilio viwili. Acha ushenzi.
Si ana, lakini si anamfariji. Sasa kwenye msiba anakuja kibosi.
Kibosi, okay.
Anakuja hiyo, ukiangalia fuko la rambirambi hilo aliyokuja nalo, hiyo bahasha ilivyotuna.
Unajua sisi misiba yetu sisi wa Tanzania tunakuwa na lile daftari.
Ukiangalia daftari, hauangalii majina.
Daftari
Ile unaangalia huko miamala laki, laki tano.
Laki.
Upo mpaka ukiangalia watoto milioni 7. Na ndo kwanza yani msiba una masaa mawili.
Masaa mawili.
Sema ni tukipiga wiki hapa.
Wiki.
Mpaka tuanze kuaga.
Mpaka tuje seme tanga ndugu.
Sasa usije ukaanza kuingia tamaa ukaanza kuua ndugu zako sasa.
Hapa tunaongelea wapenzi. Kwa hiyo wewe usiingie tamaa ukaanza kumuondoa wife.
Wapenzi. Hapana mke wangu. Wewe huwezi kumuua. Siwezi nikamuua, nampenda sana.
Au si? Mwambie sasa wanaangalia mimi nini?
Nampenda.
Hivi unaamini kwamba Mwalimu Paulo naye alishawahi kuzama kwenye dimbwi?
Sio nishawahi kuzama, mpaka sasa hivi nimezama.
Umezama. Lakini wewe lazima uzame, si uko kama mkuki.
Hata mwenzake yupo kama mkuki. Yeye amezama kwangu na mimi nimezama kwake. Hakuna kuchomoa.
Hakuna kuchomoa au kuchomoka. Au hivyo hivyo. Kaka baba.
Kwa lakini jamii tuiambie jamani, jamii.
Jamii, yeah.
Ibidi tu tukae kwenye msawazo. Alafu sasa kuna hapa simu tano ilitokea kule Iramba. Mama mmoja mume wake alifariki. Sasa sio tena upweke. Sio tena kuna muda umri umeenda, huwezi kupata mtu wa aina yako. Katika kuzungazunga akapata kijana damu changa, ambayo kijana sasa alikuwa na umri mdogo kuliko hata vijana wake. Sasa vijana wanalalamika, mama unatuaibisha, unatudhalilisha. Sasa mama anawadhalilisha kwa vipi? Na wahenga wanasema hivi, akipendaye baba huyo ni mama. Akipendaye mama huyo ni baba.
Yaani kwa Chuga sisi tunasema ukiamka asubuhi au anayetoka chumbani kwa mama Ni baba.
Ni baba, hakuna kuhoji.
Hakuna kuhoji. Hiyo imeisha.
Unanikuta mimi rafiki yako natoka na taulo, unaanza Usinikoromee.
Ngoja, ngoja. Nakukuta wapi? Mbona
Umetolea mfano wapi? Unaweza sema acha ushenzi. Sio ushenzi, sema baba shikamoo. Nisalimie kwanza.